Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Shebi Alawi, the Golden Boy. Ni siku nyingine na wakati mwingine pia katika kipindi chako bora kabisa na pendwa cha Mikasa. Kama ilivyo ada katika ule utaratibu wetu ambao huwa tunafanya, huwa tunakutana na watu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania, katika kukusanya zile stori na simulizi mbalimbali zenye mikasa ndani yake ambayo zinafunza, zinaelimisha, zinaburudisha sometimes, lakini pia zinatoa elimu kubwa sana. Zimekuwa zikiwakomboa watu wengi sana kutoka sehemu ambazo walikuwepo ama bado wapo, lakini kupitia hizi simulizi basi wanapata mwangaza na wanapata kufahamu vitu vingi sana ambavyo walikuwa wao hawavifahamu. Tuko Mbeya leo, wilaya ya Rungwe. Tuko na brother hapa ambaye yeye ana mkasa wake, ambaye huyu yeye alitokea katika familia duni sana na kupelekea kwenda kutafuta utajiri wa kishirikina ama wa kichawi pia, ambako alipitia visa vingi sana. Alipita huko migodini, lakini pia alishawahi kufanya vitendo vya wizi, nia na madhumuni yake tu apate pesa, na ndio akaangukia katika swala la waganga na kutafuta utajiri wa kichawi. Fanya mauaji mengi sana kwa njia za kishirikina na kwa njia zingine za kawaida, lakini pia mwisho wa siku amerudi kwa Mwenyezi Mungu na ameona kile alichokuwa kikifanya si sahihi. So yupo hapa kwa ajili ya kutuelimisha na kutufunza mengi ambayo yeye ameyapitia. Habari yako kaka?
Safi, kwema?
Kwema. Habari za hapa?
Da, safi.
Kuna upepo sana huku kwenu, baridi baridi nini?
Kweli kuna baridi sana na ndo msimu wake huu. Ndio, ndio.
Sawa, kwa kama ambavyo umeniambia kwamba umeomba tusikuoneshe uhusika wako kwa maana ya sura yako pia. Na sisi kama ilivyokuwa utaratibu wetu, basi tunamsikiliza mtu kutokana na matakwa yake na sababu za kiusalama zaidi kutokana na matukio ambayo umeyafanya pia. Sasa awali ya yote nataka tuianze story mwanzo kabisa, yani mwanzo maisha yalivyokuwa, ulikuwa ukiishi wapi, ulikuwa ukiishi na nani, familia ilikuwa vipi mpaka ukapata wazo la kutoka nyumbani na kufanya vitu kama hizo?
Ndio. Ikuwa kweli ndio maisha yangu, maisha yetu sisi yalikuwa magumu sana. Katika familia yetu sisi tulikuwa wengi sana. Sababu na ugumu wa maisha, nini kilimo, tulikuwa tunategemea sana kilimo. Sasa pale nyumbani tulikuwa wengi sababu babu yangu mimi alikuwa na watoto wengi na alikuwa na wake watatu.
Ndio.
Sasa pale tulikuwa tunaishi mashangazi, wajomba, wadogo zetu, shangazi zetu. Sasa ikawa shida kidogo pale sababu maisha yalikuwa magumu. Basi ikawa hivyo, basi ikawa babu yetu sisi kusema kweli alikuwa ni mchawi sana.
Babu mzaa baba mzaa mama?
Na babu yetu sisi, babu mzaa baba, alikuwa ni mchawi sana.
Ndio.
Na alikuwa mchawi, watu wanakuja anaongea, lakini kwa sababu ushahidi hamna, ilikuwa ni vigumu kuamini, na watu tukabaki tunabung'aa, hatujui lolote. Basi ikawa miaka imeenda, watu wanazidi wanaliwa, wanasema anakula watu nini. Sasa
Watu wanaishi hapo kijijini Mbeya hiyo.
kijijini watu Mbeya hiyo wilaya ya Rungwe, si kana watu wanaliwa wanaliwa. Basi watu wakaona sio swala, ngoja tukaangalia waganga. Wakaenda kumchukua mganga mmoja, lakini alikuja yule mganga aliangalia mazingira pale, akajaribu kutoatoa vile vitu, lakini ilikuwa ni vigumu sana. Na akabaki kuambia tu wana ndugu pale kwamba jamani, hii kazi mimi siwezi, labda tafuteni mtu mwingine au watu wengine waje kuangalia. Basi ikapita hiyo siku, baada ya kukaa siku tatu baada ya hiyo, basi ikawa kuna shangazi yetu mmoja kawa anaanza kuumauma, anatapika tapika nini. Sasa sababu pale nyumbani wote tunakaa pale na wote tutakomea chakula cha pale nyumbani, watu wakajua mimba, labda ana mimba, lakini kumbe ilikuwa mimba. Watu wakabaki kumsema vibaya nini, wanaita wanatujazia watoto nyumbani, maisha magumu. Basi ikapita siku akawa anatapika mara anaumwa, akaanza kuumwa sana. Sasa ikujulikana anaumwa nini. Basi akapelekwa hospitali kupimwa.
Wakaona hamna kitu chochote kinachomsumbua. Basi ikapita siku mbili tatu, asubuhi watu tunaamka, naambiwa amepoteza maisha
Huyo shangazi.
Huyo shangazi.
Wakati huo matukio hayo na huo uchawi wa babu na vitu kama hizo zinatokea, wewe ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 15. Basi Zamani kidogo.
Zamani kidogo.
Basi watu wakakaa pale bwana, wakajadili pale wana ndugu, kama nilivyokuambia hapo awali, wote tulikuwa tunaishi pale wajomba nani. Basi ikawa hivyo, watu wakajaribu kwamba vipimo vipi, alichukua vipimo gani, alienda hospitali lakini haikujulikana na kitu gani kapoteza maisha hivi. Basi watu wakapiga wakaangalia angalia, basi watu maneno ya chini chini, majirani nini, kaanza kusikika, umeona sasa mambo ya babu yao, umeona babu yao, si nawaambia na watu wanazidi kufa, atakufa mwingine utasikia. Kweli. Basi akafanya taratibu za mazishi pale, kazika. Sasa watu wakashauriana, kwa nini tukachukue mganga mwingine tuangalie, sababu huyu mtu hajajulikana na ugonjwa gani kafa. Sasa akaenda kuchukua mganga, wakaja waganga wawili pale, wakapiga piga manyanga yao pale, wakapatikana baadhi ya vitu tu akavipata, lakini ilikuwa sio vitu kwamba vya muhimu sana. Basi tukapewa dawa labda kidogo na sisi tu labda tutanusurika, maana ilivyotuambia kwamba wote na kuelekea naweza tukapotea. Akatuambia hivyo, basi tukapewa dawa tukanywa. Kaa tumekaa hivi kama mwezi mmoja hivi tumekaa, shangazi kashakufa, tushalia, tushamaliza. Basi tumekaa hata siku nyingine tumekaa miezi kadhaa, nasikia tena mdogo wetu mwingine wa mwisho kafa. Alikuwa mtoto mdogo tu, ana miaka sijui, alikuwa na miaka 3 alikufa. Basi kafa pale, watu tukakaa tena, tukaanza kulia msiba mwingine kwa watu uchungu nini, akikumbuka shangazi anamkumbuka na mtoto anampoteza. Basi kakaenda kama kawaida, wakaenda kwa waganga, akajua basi wakaanza kumuhisi babu. Sasa akaenda kuchukua waganga, walivyokuja pale kaangalia angalia, lakini hakuweza kufanikisha chochote. Zaidi zaidi ili kutuambia jamani, huyu mtu si hatumuwezi. Basi akaja mganga mwingine, huyo kidogo alikuwa anajulikana Mbeya pale. Akaja pale akaangalia, ndo akaonyesha katika kioo chake pale. Kama hivyo akatuonyesha matukio yalo nini, akatuambia mchawi wetu nani anayetuua ni nani.
Yeye huyo mganga alikuja pale pale nyumbani au mlimfuata huko kwenye kilinge chake?
Tulimfuata kwenye kilinge chake. Basi akawa anatuonyesha matukio yalotokea.
Na wewe ulikuwepo katika huo msafara?
Katika msafara sikuwepo.
Ila ulipata story.
sababu nilikuwa umri wangu mimi nilikuwa bado sijaambiwa niende, ila walienda watu kadhaa. Najua katika familia kuna watu ambao kidogo. Basi wakaenda kule, wakaambiwa, wakaangalia mambo yao pale, akawapekulia nini, wakaangalia katika kioo pale, kaonyesha shangazi alivyokufa, akaambiwa alikufa lini, tarehe ngapi, kweli akatuambia mwezi gani, akawaambia pale. Basi akaambia nao aliyekufa ni yeye kamuua, na hapo anapotumia kulia hizo nyama hayupo peke yake, wapo wengi. Akatuambia katika kijiji fulani hivi mshe kusikia mtu fulani kafa. Ndiyo tulisikia kafa, na kuna mtu fulani anaumwa sasa hivi. Na kweli kuna mtu kiangalia kweli alikuwa anaumwa.
Ilikuwa ni kweli kila anachokizungumza.
Kweli anachokizungumza ni kweli, mtu fulani anaumwa. Akaambia sasa yule mtu kashaliwa miguu. Kweli, na tukiangalia mtu mwenyewe anatembelea magongo kweli. Basi watu wakaamini pale, wakajua ni yeye. Wakarudi nyumbani pale, wakawa wanaitana pale, tukaongea, lakini mzee alikataa kata kata. Sio yeye alikataa, mambo ya si mambo ya Mwenyezi Mungu tu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Basi watu tukawa tunalia tu, msikalia basi, sababu yeye ni mkubwa ndo kama shina. Basi tukaamua hivyo yaishe. Hatujakaa sawa tena. Katika ule shangazi aliyekufa alikuwa na watoto wake. Mara tukasikia tena mtoto wake kafa. Kafa kafaje? Eti kisha alikuwa anaumwa si kifua, akawa anakohoa kohoa pale. Alikufa bwana, alipoteza maisha. Tukazika pale.
Akasoma mazuri, watu tukawa tunalia. Basi watu wakachoka, sababu haipiti hata mwaka mtu anakufa kwa nini? Watu sasa wakasema mipango ya Mwenyezi Mungu sio kweli, sio kweli. Watu wakachukua uamuzi wakasema ngoja sasa huyu ni babu yetu, sisi tutafanyaje? Wengine baba zake, wengine wale wengine ndo kama sisi wajukuu, wengine watoto wake, wengine wake zake. Basi watu wakachukua uamuzi, wakasema ikachukua familia nzima wakati yeye hayupo. Wakawa wanaongea pale habari zao, lakini tulizipata sisi sababu ilikuwa kama wadogo, hatukuruhusiwa kushiriki katika kile kikao. Basi watu bwana, familia wakaenda wakuchukua mapanga, walichukua wakati wanajipanga hapo, wa mapanga kuandaa mapanga, washoka waliandaa pale. Basi siku fulani imefika asubuhi, watu hawajaamka. Mzee yeye ilikuwa ni kawaida yake kwenda kuoga asubuhi.
Huyo babu.
Babu yetu ilikuwa kawaida yake kuoga asubuhi na mapema. Anaoga, anakunywa chai, anaenda zake kwenye vijiwe vya kahawa. Kisha anaendelea na wazee anacheza bao nini. Basi ikawa kesho yake ile siku akamkosa sababu aliwawahi. Basi siku nyingine bwana akakaa, watu wakaa, kumbe vitu si washaandaa tayari. Basi walipokaa pale, mzee usiku umefika, tumepata chakula pale, tumekula. Watu kumbe wamepanga yao, tukawa tunacheka vizuri. Basi kesho asubuhi kama kawaida yake mzee kaenda zake, tukamchotea, wakamwagiza mdogo wangu mmoja kaenda kuchota maji, sababu ule mdogo wangu alikuwa jeuri jeuri. Sababu ya jeuri yake akawa anapenda sana kutumwa. Sababu jeuri yake ndio inafanya atumwe tumwe, sababu wengine tukiagizwa tunakimbia tunarudi. Sasa ndio akawa anampenda sana kumtania na kumwagiza. Basi akamwagiza maji mtoni. Mdogo wangu akaenda akachota maji, akamtengea, akachukua sabuni akamwekea. Basi mzee akaingia zake kuoga. Watu nashangaa vipi hapa? Watu nashangaa ameshika mapanga, kushika visu, wa kushika mashoka, majembe. Basi mzee wakati wake anaoga, akasikia mlango ukavunjwa kwanza pale, maana akafunga kwa ndani. Mlango ukavunjwa pale, watu wakaingia chooni, umle bafuni, wakaanza kumkatakata bila kumuhoji. Sasa akawa anajitetea, jamani wanangu, si nani, wajomba zangu, ndugu zangu, shida nini? Wewe mzee mchawi tu na lolote, shida ni uchawi utatumaliza wote nyumbani hapa. Wakati huo anaongea maneno hayo, watu wanamkatakata, huyu anaondoka anakata mkono, huyu anakata mguu, huyu anakata shingo, au anakata kichwa. Nilikuwa ni mauaji ya kikatili sana kwa mzee wetu. Basi ikawa hivyo, watu wakamkatakata mpaka kafa, watu akakatakata ni vipande vipande kama buchani, mtu anavyokata nyama, akamkatakata vipande vipande, kisha na kusambaratika kila mtu kaondoka pale.
Hao walikuwa wakimkata pale walikopo ni hao, yani ndugu wanae, yani ndugu zako, yani ndugu zake kabisa wanae, ama ni majirani tu, watu tofauti tofauti?
Wakakusanyikana, maana ilikuwa familia, familia nzima yani, katika watu wale ambao kama nilivyokuambia wakubwa wakubwa katika familia ile. Basi akapatikana watu wakamkatakata mzee, ikawa hivyo. Mzee alikufa damu nyingi sana chooni. Basi ikakucha asubuhi watu, yani kama mtu hajaona, watu wanamfano wanaamka, mtu wa kwanza anaingia chooni anaanza kulia, shangaa vipi? Watu wakajua wale waliofanya hivyo, sababu alikuwa ashajua. Sasa akawa ndo anakurupuka sasa, anajifanya anakurupuka. Akakurupuka, kuangalia wanakuta vipande na damu nyingi sana zimemwagika. Basi watu wakaanza, itabidi watu waende polisi kwamba mauaji haya imekuwaje.
Kwa maana hiyo sasa, yani huyo babu watu walikuwa wamemchoka, hata kama hao ni wanaye waliofanya hicho kitendo.
Walikuwa wamemchoka sababu watu walikuwa wanakufa,
Alikuwa anamaliza watoto wake mwenyewe.
watoto wake, wajukuu. Mpaka hapo alikuwa ashakufa watu watatu katika familia kwa kufuatana, ni haupiti mwezi, yani ukipita mwezi unakuja.
Kwa kufuatana.
Basi akamkatakata akamkatakata pale. Basi watu wakazika, polisi walikuja pale wakachukua ile maiti wakakusanya wakatia katika viroba.
Basi wakaufanyia uchunguzi mwili kama wanavyosema watu walikuta labda mtu kakatakata panga lake lina damu analiacha hapo hapo. Basi akafanya uchunguzi, kama unavyojua serikali haiamini uchawi. Basi wakawa amekatakata, amekaa, polisi amekuja amefanya uchunguzi wao, akasema mwili uzikwe. Na mwili ukazikwa pale, kaburi mpaka leo lipo pale nyumbani, sababu alokufa pale alowaua yeye wakawa wamepangwa.
Lakini sasa mpaka hapo huyo mzee alikuwa mchawi nguli. Naona hapo uchawi hauna faida yoyote, kwa sababu kama angekuwa hapo kweli yeye ni uchawi una faida, si ungempa hata message kwamba kuna watu wanakuja kukuvamia leo watakuua, angefanya mauchawi yake. Lakini mwisho wa siku uchawi pia nao ni bure tu, haujamfaidisha kitu chochote hapo. Kwa story yake mzee ikawa imeisha hapo, akawa ameuawa hapo.
Ameuawa. Lakini alivyouawa wakaja wakaita waganga ili waje watoe vile vitu. Labda kuna vitu kaacha pale ambavyo vitazidi labda kuasili watu pale. Na akakaa mganga akaja kweli akatoa vitu pale. Akatoa toa vitu, akatoa toa sijui minywele nywele, sijui mitunguli tunguli ajabu ajabu ikachomwa moto pale. Sasa akatoa katika kioo chake akawa anaonyesha sasa. Sema sasa anayefuatia katika hii familia ambaye nilikuwa ni mimi.
Na wewe ulikuwa unatakiwa utolewe.
Katika, yani ilikuwa isingekuwa kumua yule mzee, mimi labda mpaka leo hivi ninavyoongea nisingekuwepo.
Aise.
Basi ikawa mzee pale kafanya yake, kanionyesha pale, kasema huyu, yani ilikuwa kesho kutwa tu anaondoka huyu.
Yaani wewe ulikuwa kwenye rada zake, ulikuwa mbioni kwenda na wewe.
Basi akasema akawataja wenzie, sijui nani mzee nani, sijui bibi nani na nani. Basi pale mganga akafanya yake, akaniweka machale chale humu mote, humu mgongoni, humu nini mapajani humu. Basi ikawa kama kinga. Akawataja wale watu akawaambia mpaka leo kuna mtoto wa mzee fulani kafa. Yupo pale juu ya mti mpaka leo anakauka, wamesha wanakula kidogo kidogo. Basi angeisha yule ndo angefuata huyu kijana hapa. Kwa upande wangu mimi ilikuwa niliogopa sana, sababu nilikuwa nasoma, lakini kusoma kwangu mimi ilikuwa kama shambani, sababu najua maisha magumu. Naweza nikawa naenda kulima, shule sijaenda sometime. Nakaa tu nyumbani, nikienda shule naadhibiwa, narudi, kesho nikienda kesho kutwa siendi. Na nikakata wiki nzima sijaenda. Basi ikawa hivyo, mganga alipofanya yake pale nikapewa dawa, wengine wakapewa dawa. Basi na wenzake akawataja wale wenzake ambao walikuwa wanataka kuua hivyo yani. Basi ikawa hivyo, ikaisha miezi ikakatika, tukasahau, familia ikawa inaendelea vizuri tu. Basi maisha yalivyokuwa magumu pale, ikabidi nikaanza kufanya fanya vibarua, najihusisha husisha Kijijini.
kijijini hapo.
Lakini kutokana na maisha yenyewe, familia yetu tupo wengi, kila ninachofanya nikionekana hakina maana. Zaidi zaidi tu watu kwa maneno maneno, ndo maana hamfanikiwi. Ile maneno yale yalikuwa yananiumiza, nasema hamfanikiwi, hamna lolote, nyie wachawi tu. Basi tukakubaliana nayo, hata watu wakawa wanatutenga sometime. Basi nikawa nafanya kazi zangu, nikifanya kazi nikipata 2000 3000 naweza nikapata kazi. Mtu ananiambia nilime matuta, labda hata labda yani ananiambia nipe 2000. Lakini kwa sababu nilikuwa na maisha magumu nalima. Analima, naweza nikalima siku tatu kisa 2000. Basi ikawa hivyo, nikaendelea nikalima, nikawa nalima, mara napata kazi kukatakata majani ya ng'ombe. Mkati ya mtu majani ananipa hela kuchota chota maji. Lakini maisha yale nikachoka, nikaona huku kunyanyasika tu. Basi nikawa napiga plani zangu mwenyewe, nimekaa nawaza. Kati wakati huo nawaza, dogo zangu akaniambia, "Kaka vipi, mbona unawaza sana?" Kana kawaida tu wadogo zangu, msiwaze wala nini. Kana kaa kumbe mimi napiga plani zangu, nataka niondoke kijijini, labda niende Dar es Salaam. Labda nitapata maisha kwa skendo nilizopata, nilizosikia sikia kwamba kuna maisha kule. Basi nikawa napiga hesabu zangu, kila nikijaribu kumeki hela haijai. Kila nikijaribu kumeki zaidi zaidi tu inapungua.
Sasa nikapiga hesabu nikaona siwezi kufanikiwa. Nikamfuata mzee kwanza, babangu mimi. Kaambia baba, mimi nataka niende Dar es Salaam labda nikatafute maisha huko.
Wakati huo sasa matukio ya ndugu kufariki yakawa yameisha baada ya babu kuondoka.
Matukio yakawa yameisha.
Familia ikawa imetulia sasa.
Imetulia. Basi kawa hivyo. Nikamwambia baba pale, kabana baba, mimi nataka nijaribu kutafuta maisha mjini Dar es Salaam. Sasa akaniambia, wewe mtoto una akili kweli wewe? Huko Dar es Salaam una ndugu wewe? Una rafiki yoyote? Kuna mtu unajuana naye? Au nitafuta kufa tu? Nikamwambia hapana, mimi mwanaume siwezi kufa. Basi akanikatalia pale, akakata akata akata, akasema uendi, yani uendi, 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 yani uendi. Akambia fanya kazi zako, fanya kazi zako, pata hela yako, fanya mambo yako. Na vipi, chukua kile kipande pale, jenga hata ni kijumba chako uoe. Nikamwambia kuoa kwa mlio na matatizo tulionayo. Tena baba naambia nioe, si ndo nitazidisha msala kabisa hapa nyumbani. Basi nikapiga hesabu kona hapa kutoka sio rahisi. Kapiga hesabu sababu pale kulikuwa baba anafanya kazi yeye kwa sababu ana nguvu nini, kwa sababu hata sisi tulikuwa sometimes tunalima mahindi, migomba. Basi baba akawa anauza uza vile vitu, akiuza utakutana wadogo zetu anapata hela za madaftari nini, peni. Basi hivyo kaa pale, maisha muda ukaenda, muda ikaenda ikaenda. Sasa nikakaa nikawaza, sababu baba kwa sababu ana hela kidogo anaweza akawa nao, japokuwa mtu mzima hawezi kukosa akiba ndani. Nilichokifanya nikategea tu ameenda shambani, mimi nikajifanya naumwa. Nikaingia chumbani kwake nikapekua, nikapekua kweli, nikapekua, nikakuta na kama na 100,000 hivi. Nilipopiga hesabu 100,000 ndio inasaidia hapa nyumbani. Sasa cha kufanya sikuchukua yote ile hela. Nikaacha 10,000 tu.
Ukachukua 90,000.
Nikachukua 90,000, nikaacha 10,000 tu. Sasa nilivyoiacha hela nika napiga hesabu sasa kesho mapema tu. Kabla mtu yoyote hajaamka. Naondoka zangu shamba nalima. Nataka niende niwahi tiketi, nikakate tiketi pale. Kweli nikaenda nikauliza uliza pale process nini. Kweli nikakata ile tiketi, basi ikawa kesho yake. Tena naondoka. Basi mapema tu kwanza siku ile sikurudi nyumbani. Hata akatafuta tafuta, akajua kawaida tu mtoto wa kiume. Nilivyokaa nikalala. Sasa usiku usingizi kwa kweli sikupata. Sababu huko da kweli sina ndugu, nikikumbuka na maneno niliyoambiwa na baba. Ikawa nawaza nawaza, basi kesho nikawahi kama saa 10. Nikaoga, nikavaa nguo zangu, sababu nguo zenyewe sinajua vijijini. Nikavaa nguo zangu za kibushimeni tu vile. Basi katoka pale nimepiga shati langu kubwa la vifungo na suruali yangu ya kitambaa. Basi na viatu vyangu ndala tu za kawaida hizi. Nikavaa, nikaanza safari kweli, nikapanda gari. Safari ikaanza, tukaondoka, ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa ndo nimefika pale nikawa nashangaa nipo kwenye gari, nimefika maeneo. Nikawa nashangaa shangaa, naangalia angalia hapo nipo kwenye gari. Nashuka sometime naenda toileti nini. Sababu kula kwenyewe nilikuwa nakula kwa mahesabu, sababu najua hela yenyewe hii da kutoa ile nauli, kufanya mambo mengine, kula kula nini, nikajikuta nimefika pale napo nimefika pale Ubungo na shilingi 10,000 tu, nikaiweka katika begi nikashuka. Ndio kwanza kwa mara ya kwanza naiona Dar es Salaam ilivyo. Kaanza kushangaa shangaa pale, nikashangaa shangaa, naangalia angalia magari, mara sijakaa sawa, mtu katokea na bajaji kataka kunigonga hivi.
Wakati unashangaa shangaa.
Wakati nashangaa shangaa, ambia mtoto wewe dogo vipi? Mbona shangaa shangaa mjini hapa, shauri yako. Sasa action imefika nakutana na maneno haya. Nikikumbuka na maneno ya nyumbani ndo kwanza nazidi kupagawa. Kakaa pale nikakaa, nikatafuta sehemu nikakaa. Mara nikamwona kuna jamaa akapita hivi. Kavaa nguo zake tu za kiuni, anaonekana muuni muuni tu, akapita pale.
Kaniangalia, kanifanyia mkono kama yani narudi. Nikajifikiria huyu hata kwa mawazo yangu mimi sina kwa kufikia, nikaona huyu huyu nadanda naye. Sasa kumbe ile akarudi tena, akarudi wawili. Kapatikana kama watu watatu, akaambia wadogo twende hivi, wewe nani kwani? Sasa kutokana na muoga pale nikaambia jina langu, nimetoka wapi, nikaambia. Akanipiga roba. Akanikaba.
Yaani wewe huwajui lakini akakuonyesha ishara kama mtu anakuambia naenda narudi.
Fika pale nikakabwa. Nilipokabwa pale nikachukuliwa begi langu. Wakaangalia ndala zenyewe akanitupia, akaambia ndala zenyewe hazifai hata kwa buku hizi. Kaangalia nguo nilizovaa, wakawa wanacheka, akanikaba pale. Basi nikawa nimebaki pale na koa koa tu, na koa koa. Mara kapita dada ya kwanza pale, wewe vipi? Kaambia nimekabwa hapa. Oh, umekabwa? La, pole sana ndugu yangu, pole. Ndio uzoee, shika hii buku hii, kula mkate hapa. Kweli nikaenda dukani nikala mkate. Basi nilipokaa pale dukani